Mimi nakwambia, yani nikasema dunia sasa imekwisha magonjwa mengi namna hii jamani. Fistula anaumwa shemeji, anakaa tu.
Ulisikia wapi mwanaume kama fistula?
Mama, mimi nataka kuolewa.
Tena mate chini nakuuliza. Mara mbili, nakuuliza tena mate chini tena. Mara nne, mara tano.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Wewe si mtu wa kiume wewe.
Niona ndo nataka nikajiandae niende kwenye kitchen party.
Mimi kichwa cha panzi. Mimi nikinywa bia moja nimelewa, natukana mitusi, mimi navua nguo.
Mimi imetokea bahati ya mtende, nataka niolewe, ananibania.
Baby wewe mtoto?
Ah.
Kwankwa.
Sasa hivi mzee mwenzangu.
Huyu ndo baba yako.
Huyu si Kipupwe.
Baba wa kambo ndo mimi baba wa kambo.
Kwa sababu
nimekwambia ondoka.
Mwanangu acha salamu.
Nimekwambia ondoka kabisa, ama ondoka.
Yaani mimi mama yako nilompenda, wewe ndo baba yako.
Nitapiga moto hiyo nyumba, utaungulia humo humo.
Unaona jinsi ninavyoishi na mama yako. Nadheka naye huyu mama. Hasa baba gani huyu?
Huyu baba yako mwanangu.
Shukuru mamangu mzazi.
Basi.
Lakini kama sio hivyo. Hebu kalete maji ya kunywa.
Nani akulete maji?
Wewe acha kubishana na watu wazima. Watu wazima wanapoongea sio unabishana bishana. Acha kubishana na watu wazima.
Wewe sio baba yangu.
Mimi nishakuwa baba yako kwa sababu mimi si ndo mume wa mama yako.
Ni ahadi pekee kwa wenye dhati moyoni. Thamani na utu wa mtu hujengwa na mapenzi ya dhati.
Ram, mbona usiku sana?
Nimeshindwa kuvumilia Samira. Nimeshindwa kulala bila kukuona.
Mwanangu, kwani unafanyia mapenzi? Hufanyii mapenzi. Unafanya ili upate kulistiri jambo hili mwanangu.
Mke wangu, unajua kama mwezi kenyeka moja tu tangu tumeanza kufanya tendo la ndoa.
Utamsaidia mama mpaka lini? Umsaidie mamako au mke mwenzio?
Leo hii wewe unakunitolea maneno mabovu kiasi hicho.
Kubali matokeo.
Sasa swali langu likoje? Ustazi, no. Sitopeleka kesi kila siku.
Sikiliza, tabia zako za kisenzi, tabia za upumbavu wako mimi sipendi. Umekuwa sasa.
Daima utabaki kuwa taswira ya furaha yangu.
Samira. Samira.
Naomba nibaki kwa dira ya hitaji lako. Sina ahadi ya vitu vingi vya thamani, ila nakuhakikishia amani na upendo wa dhati siku zote za uhai wangu.
Mama, nimemzoea Samira mama.
Hata kama mwanangu.
Mama, maisha yangu bila Samira mama yataendaje?
Mimi sikutaka iwe hivyo mama.
Ina maana umaskini wetu sisi ndio umeniponza. Ah, jamani. Nitakuwa mgeni wa nani?
Mtu mzima ovyo, una haya, hujui vibaya. Mwana alana mjuka subhana, mwana aluka mparamia ukuta hela huku duniani unatafutwa pande zote, huko mshenzi mmoja.
Huyo mimi sio kumsaidia. Huyo asaidie huyo.
Mganga mbele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu.
Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afu ana maana yote.
Ni yangu kubwa ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu.
Hilo ulishokoza hilo. Itaka kutokea lote ile ni juu yako mwenyewe. Mimi usinihusishe, nimekwambia.
Kama ni jeuli unaona hapa unaonewa na fedhuli, nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapa. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski yote anakuletea humu ndani. Una hema nini? Au bwabwa kula eh. Tizame kwanza. Unakuja niletea mapaka mwenyewe unakwenda utafikiri unatembeza sale ya maulidi.
Stop! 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 Stop!
Oya. Sikilizeni jamani, nyinyi rafiki zangu jamani, msiniue jamani, eh? Msifanye hivi jamani. Nyinyi rafiki zangu jamani, msiniue jamani, eh? Msifanye hivi jamani, eh? Msiniue. Nyinyi ni wanangu wenyewe mwe. Msifanye hivyo jamani, msiniue. Acheni jamani, tugawane begi hili hapa jamani, pesa ndio hizi jamani. Msiniue jamani, naomba tafadhali jamani, msiniue jamani.
Wewe mimi nakwambia ni kwa macho yangu mimi namuona Shikorobo kwa macho yangu. Haki ya Mungu na mtume nakwambia dini yangu.
Umemwona Shikorobo?
Macho yangu hivi hivi.
Mwanangu tumekwisha.
Wewe mimi nashangaa mzimu unatumia simu. Mzimu. Haki ya Mungu dunia imeisha.
Mimi siku zile nilikwambia mwanangu Shikorobo mimi nimemuona, ukasema mimi nakudanganya. Nikudanganya kati yule jamaa yupo, tumekwisha.
Kipupwe. Haki ya Mungu hatuna pa kujificha. Shikorobo mimi namuona alipa simu hii hapa hii hapa.
We, sitaki simu, sitaki simu, sitaki simu. Alafu simu ina rangi ya sanda hiyo, sitaki simu mimi. We, weka chini, weka chini. Kitu cha marehemu hicho wewe. Simu ina rangi ya sanda hiyo, weka chini.
Bwana wewe hali wanasemaga dunia imeisha.
Sasa mwanangu tunafanyaje? Kwa sababu mpaka hapo wazungu wanasema
Wewe nani? Wewe njoo simu yangu. Wewe nani? Sasa nini? Mlungu Chibidu. Kama zali mwanangu. Asante. Asante Yesu na malaika wako wote. Aise, asante mti.
Wewe baba wewe unaenda wapi? Ni mimi hapa na simu. Baba. Baba. Haya maisha ya kukimbizana kimbizana hivi kama tuko kwenye mazoezi ya jeshi, mimi si nimeyachoka.
Yaani mwanangu mimi mwenyewe mimi nakwambia mimi nimeona kabisa sasa hivi amani imekuwa ifanyiki. Kumekuwa kuna amani. Mimi na pressure.
Kama una pressure mimi na BP.
Shisheli hiyo.
Acha mwanangu utani. Sisi tunaishi kama popo. Usiku kwetu mchana, mchana kwetu usiku.
Mimi nakwambia Burundi wenzetu Burundi kweli wanapata shida. Burundi kwa Nkurunziza kwa vita. Maisha ya vita kweli mimi nimekubali maisha ya vita si yanakuwa hivi. Maisha ya kukimbia kimbia haya. Maisha ya kukimbia kimbia haya. Sisi tunakimbia hadi wapi? Hatujulikani tunakimbia hadi lini. Na mimi sasa kitu kinachonishinda mimi shuleni sikucheza umitashunta, sikucheza mbio za riadha, sikucheza mimi mchezo wote, mimi shuleni nilikuwa mzembe.
Kipupwe. Sikiliza. Unachotakiwa hapa cha msingi tuchekeche maarifa mwanangu, tumefanya jambo lakini unaona kama ni kama fimbo linatuchapa, hatuishi kwa amani. Bwana acha masiara bwana. Wewe muda wote upo kwenye masiara. Fanya jambo ndugu yangu, fanya jambo. Wewe ni mwili, mimi nakutegemea wewe, mwili huo.
Niko kwenye masiara wapi?
Chekecha.
Niko kwenye masiara wapi bwana? Tuko kwenye mkorosho unaniambia niko kwenye masiara, kwenye masiara wapi?
Mimi nasema hebu chekecha ndugu yangu, niambie kitu cha msingi. Hatuishi kwa amani. Hebu chekecha bichwa lako bwana, nipe jibu mimi tufanye nini ndugu yangu maisha haya? Wewe uone, uone na raha. Una raha.
Usiniambie mimi chekecha, unaniambia mimi chekecha vipi? Swala hili sio kwamba la kuniachia mimi. Swala hili wote tunatakiwa tu discuss. Unaponiambia mimi kwamba swala hili unaniachia mimi. Wewe usiniambie hivyo, wewe tukae tujue tunafanyaje.
Haya, nipe wazo la mwisho, nipe wazo la mwisho.
Angali sie. Waluwalu, ni waluwalu. Ni waluwalu wangu, sio yeye, sio mtu.
Sawa, ni sawa kabisa.
Niliona kama kitu kimekatisha hivi. Sasa wewe sikiliza mimi nikwambie. Issue tukisema tuipeleke kwa waganga italiwa hela nyingi mshikaji wangu. Issue kama vipi? Ni mtu wa kawaida. Hii issue kama vipi tuangalie swala la msingi. Tutengeneze handaki kama la mkaa. Tujifukie chini kule.
Sasa tukiingia kwenye mitandao la mkaa, sisi tumekuwa mikate ya jemi. Sasa ndugu yangu tukijificha sisi tutakula nini huko ndani ya shimo?
Mbona wenzetu wale wa Mwanza Nyamagana wamekaa kwenye handaki siku 42 walikuwa wanakula magome ya miti na mende. Sisi tutashindwa kula mende kwenye matatizo. Kwenye matatizo mende ni mtamu kama senene.
Hapa sio Mwanza. Hapa Mwanza hapa baba. Mende unalika mende. Kibu mimi naona una mambo ya kitoto. Hebu chekecha akili ndugu yangu, tufanye wazo tuishi na sisi kama hebu angalia.
Sikiliza mimi nikwambie. Mende ikikaushwa, mende yule ukimtia na vindi mdim limao, mbona mende analika vizuri tu.
Bwana mambo yako kama mtoto mdogo. Hili jambo ni kubwa ndugu yangu, chekecha.
Sasa wewe sikiliza mimi nikwambie, serikali ujue inakuwa ina ratibu zake fulani hivi kwamba Ukienda kwa uratibu serikalini kwenda kujitambulisha, serikali inakupunguzia adhabu kuliko serikali ikikutafuta, kwa sababu watakuwa wametumia muda, wametumia mafuta ya gari, wametumia hela zao, posho zile allowance kuja kukutafuta wewe. Kwa kama vipi twende katika vituo vya polisi tukajitambulishe sisi?
Wewe unahisi tukienda polisi tutakuwa tumejichimbia makaa ya moto wenyewe sisi wenyewe, yani sisi tukasema sisi tumefanya hivi na hivi. Tutakuwa ni pumbavu.
Sisi tunakuwa kama kondoo, sisi tunakuwa kama kondoo tunajikaanga kwa kondoo, si anajikaanga kwa mkia wake mwenyewe.
Si uso kondoo, hii nywele, mimi sio kondoo.
Sasa mimi nakushauri vitu vya msingi, wewe hutaki. Kwa hiyo unakuwa kama unasusia.
Wewe unakususia.
Wewe sasa unavyonitanguliza mimi mbele inakuwaje? Unanitanguliza mimi mbele inakuwaje? Wewe unajiweka nyuma nyuma kama mtoto wa kike bwana, unajiweka nyuma nyuma vipi?
Mimi najiweka nyuma, si ndio?
Unajiweka nyuma ndio katika jambo kama hilo.
Sasa hayo matusi.
Sio matusi, mimi nakwambia unakuwa unajiweka nyuma nyuma, unavyojiweka nyuma nyuma kwamba unakuwa mtoto wa kike, mimi ndo mtoto wa kiume, kwamba mimi kuna masuala kama haya ni yakabili peke yangu.
Huku tunakoelekea sasa tutazinguana wenyewe, mimi nakwambia kweli.
Mimi kugombana mimi nawe sioni hatari. Mimi sioni hatari. Bora iwe mizimu miwili inanitisha nijue moja. Sikia mimi nikwambia swala la msingi. Issue iko hivi. Hapa jambo lilokuwepo niache mimi nikapumzisha akili yangu. Nika concentrate kichwa changu mimi sasa hivi hakiko sawa, kinakuwa kama kina harmonize.
Kwa hiyo unashauri tuende kwa mjumbe au tuende polisi?
Wewe nenda kwanza kalale, acha mimi kwanza nikalale. Nikilala nikiamka asubuhi tutakapokutana tutapata jibu.
Yaani kumbe mwenzangu unalala kabisa usingizi unaopata.
Nasi niache.
Sasa mwanangu unapataje usingizi mbona tunaishi kama popo? Kumbe mwenzangu unalala mstarehe yani. Ah, upumbavu. Sasa mimi nitakachokifanya ndio hicho hicho, yani usilie na mimi. Mimi si polisi.
Nini?
Nilikuwa najisaidia.
Ulikuwa unajisaidia? Nenda nyumbani wewe.
Naomba msamehe mamangu madhambi yake yote. Naomba mpokee kwa aliko ya Rabbi. Ananiuma mimi jamani. Mama. Mwenyezi Mungu.
Dada, dada. Dada. Wewe dada. Dada. Anti. Sasa kimbia nini? Ananogopa nini mimi? Jamani.
Wewe. Kuna nini? Eh?
We vipi?
Una matatizo gani?
Yaani siamini kwa macho yangu nimemuona jamani.
Nani? Nani wewe uliyemuona nani?
Nimemuona mume wangu makaburini jamani.
Eh? Wewe mume wako si ameshafariki wewe?
Ndio nimemuona.
Usitaki kwenye umetoka makaburini hivyo?
Sasa kwa wewe ulivyomwona ikawaje kwanza?
Si ndo nikakimbia.
Wewe unampenda mume wako, sasa kilichokufanya ukimbie kitu gani?
Na pia tukakataza usiende makaburini, sio kuzuri huko. Kila saa unaenda.
Kweli nampenda mume wangu jamani. Ndio maana mnaona nipo hivi jamani.
Na sisi tulijua tu utakuwa huku. Maana tumekuja kwako kule hatujakukuta. Tukaamua tukufuatilie. Eh? Punguza mawazo. Wewe kila saa ukikaa eti mume wako. Kila saa ukikaa mume wako. Ndio maana unaona kama unamuona, pengine njozi tu hizo. Eh? Hautakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu
Sasa kama ona mume wake mbona amemkimbia? Si anampenda yeye. Kiasi kama mume wangu, mbona amkimbia?
swala la kufiwa, kila mtu amefiwa, umeona? Sasa wewe usikae kila saa eti unajipa mawazo mume wangu mume wangu, eh. Ndio hivyo unakuwa uishiwi hisia, unasikia vile unamuona, kumbe hamna lolote. Usiwe hivyo shoga yetu. Hebu twende nyumbani. Achana nayo mawazo bwana. Acha bwana hayo mawazo. Kila siku utajipa pressure hivyo hivyo.
Jamani nzima. Nzima.
Bwana mkubwa. Bwana mkubwa. Njoo bwana. Njoo. Mimi binadamu tu, njoo bwana. Ha? Jamani. Wewe bwana mkubwa. Sasa jamani mbona mimi sielewi mtu anaogopa nini tena jamani? Ah. Wewe bwana mkubwa. Ha. Sasa jamani. Sasa unaniogopea nini jamani? Wewe! Ah. Sasa unaogopea nini bwana? Jamani, kila mtu ananiogopa. Nikitoka kila mtu ananiogopa. Maana yake nini jamani? Eh? Mimi nimeshikwa tu hapa nashika mzigo huu jamani, nimebana huyu anakimbia. Ah, sasa kila mtu ananiogopa jamani. Sasa kwani mimi sio binadamu jamani? Eh? Au jamani ufupi watu wanajua mimi kibwengo nini hapa kijijini jamani? Mimi sio kibwengo. Au naogopa jino hili. Ningesema pengine huku labda kuna TV nyingi labda wanaona najua mavampire ndio wenye meno ya huku, kwa hiyo naliogopa hili. Hakuna. Ah. Sasa nimeshikwa mtu ananikimbia anakimbia. Sasa mimi nafanya nini sijui jamani maisha haya. Eh bwana. Mungu aniendelee kupiga mzigo tu. Wanishushe mzigo tu haraka haraka basi.
Tume tobaradi sana. Tobaradi sana. Dunesha basket, dunesha basket jamani. Mtu tushanzika. Tushampeleka kaburini, tushamwagia mpaka maji na marashi. Leo namuona. Hii dunia hii jamani hii. Ama kweli dunia shava mpira dunia. Dunia shava mpira. Ni zaidi ya Mungu, siamini machoni mwangu. Yale maembe au ni nzambarau au ni nkorosho. Nkorosho we. Nkorosho. Mwembe huu, mwembe huu. Ah, Ndugu yangu. Ah. Oh. Ndugu yangu. Nashukuru kwanza kukuona.
Kaka una tatizo gani?
Hey, tatizo si gani? Si dogo. Namuona marehemu.
Eh?
Namuona kanitokea.
Kakutokea?
Kanitokea.
Umeona ubishi wenu? Si nilikuwa nawaambieni nyinyi. Kanitokea, mnaniambia eti napenda sana mume wangu naenda makaburini. Ah, na kakaangu naye.
Mimi naona hili swali limeshakuwa kubwa tayari.
Yaani na hajajua atakonitokea, kanifuata chooni. Hata kani ni chooni.
Dadangu nilimpa. Na mimi nitaka ataka ninuko chooni. Mpaka chooni tufuatana mpaka chooni jamani. Sijui ninakosa nini mimi.
Kavaa nguo gani?
Kamvaa shati mikono mirefu na suruali ya askari. Basi.
Jamani. Ina maana mume wangu kama msukule jamani.
Msukule? Hansukule wavaa suruali. Msukule wavaa suruali. Msukule akachino kakazezeta hivi. Huyo ndo msukule, lakini suruali msukule avaa suruali.
Mimi naona ili swala jamani tulichukulia hatua. Ikiwezekana tuendeni kwa wataalamu.
Kwa wataalamu? Hichi si kitu cha wataalamu hichi mama. Hichi ni kitu cha kwenda nacho serikalini kama hujui. Hichi ni kitu cha kwenda nacho kwenye serikali kwa sababu serikali ndo ana mkono mrefu.
Hivi kaka, unavyoona serikali itatusaidia nini sisi?
Serikali itatusaidia nini? Wanasaidia ngapi? Hichi kitu chawezekana, nisikiliza mimi wanaume. Ushaona mama eh? Nisikilizani mimi yenyewe twenzetu ni.
Unajua bora tuende kwa mtaalamu kuliko yuko serikalini tunapoenda.
Mtaalamu fundi twenzetu nisikilizani mimi mende njuae. Hebu nisikilizani.
Haya twendeni.
Ah, twendeni kwa kwenye serikali.
Twendeni jamani, mimi nishachanganyikiwa jamani.
Usichanganyikeni mchezo jamani, fuata chooni.
Blaza. Blaza. Vipi bwana? Samani Ghost.
Blaza, njoo basi kidogo. Blaza. Wewe bwana wewe. Bwana wewe. Blaza. Tuonyeshe ushirikiano wako. Ndio baina ya nchi na nchi zinaweza zikawa zimefarakana. Wewe bwana wewe.
Jamani.
Mwenyekiti. Baba mvipi? Wewe baba.
Sasa nyinyi mmeelewa hizi mbio walizopita hapa?
Sasa tunafanya nini? Mwenyekiti mwenyewe ndio kwanza yule anaondoka.
Mwenyekiti wewe. Mvipi jamani, shansibu nini sijui yule.
Baba zima kujitoa ufahamu.
Hapa mpono jamani, kama uko twendako nako hakwendeki. Haizi mbio hizi nzani ni tena.
Sasa tunafanya nini kama mwenyekiti mwenyewe akaondoka?
Yule haenda wapi?
Baba zima kujitoa ufahamu.
We mwenyekiti we. We mwenyekiti we.
Anakusikia mbio zile.
Ah, tushaumia.
Jamani, nilikuwa nani huyu akafika. Wananchi, wananchi.
Nyamaza.
Anti. Anti. Samahani, sasa wewe, njoo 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 dadangu. Ah, usinikimbie. Usinikimbie njoo tafadhali nakuomba. Nakuomba please, usinikimbie. Nakuomba. Sogea, usiwe na wasiwasi na mimi, nakuomba usiwe na wasiwasi na mimi. Ah ah. Sawa, utanielewa vizuri. Samahani njoo. Sawa, siwezi kukuzuru. Nakuomba njoo. Naomba mkono wako. Eh? Mzimu unaweza kumshika mkono hivi? Eh? Mimi najua tatizo ulokuwa nalo. Si umeelewa sijui. Najua hilo tatizo ulokuwa nalo wewe nishalitambua. Watu kibao kijijini walikuwa wananiogopa hapa. Mimi nilikuwa sitambui kwa nini wananiogopa mimi. Kila mtu akiniona ananikimbia, eh? Nikajua hawa wananifananisha na mtu fulani. Ndivyo wewe ulivyo hapo. Si unanielewa sijui? Nilikuwa nakuona kila siku, nilikuwa nakufuatilia, nikajua ipo siku tutaonana. Ya Mungu mengi, leo hii nimekuona. Mimi si huyo ambaye mimi si Shikorobo. Mimi naitwa Ringo. Usishtuke, ndio maana nakwambia usiogope, nitakueleza kila kitu. Huyo Shikorobo ambaye wewe unamzungumzia, mimi ni ndugu yangu. Yeye ni Kulwa, mimi ni Doto. Tumezaliwa kwenye familia hawa wawili. Naomba usilie, usilie, nisikilize. Naomba usilie. Sawa, naomba usilie. Hebu nyamaza.
Ila ni mume wangu.
Eh? Lakini katika familia yetu sisi ulitokea mtafaruku. Kwa hiyo baba na mama wakawa wametengana.
Lakini katika kutengana kwao wakagawana watoto. Kwa hiyo baba yeye akamchukua Kulwa ambaye ni huyo Shikolobo, mama akabaki na mimi Doto ambaye ni Ringo. Umeelewa sijui? Lakini siku zimepita, mimi nikasema haiwezekani mimi kukaa bila kumuona ndugu yangu. Kwa hiyo na mama akatoa ridhaa, nenda kamtafute ndugu yako, na akanitajia hiki kijiji nije kumtafuta ndugu yangu. Kweli nimefika hapa, nimeingia, naona kila mtu ananiogopa mimi, kila mtu ananiogopa. Hebu nyamaza.
Ila ni mume wangu.
Eh?
Ni mume wangu.
Ah, ina maana wewe ni shemeji yangu. Ah, mbona unalia sasa? Ndugu yangu yuko wapi na kimemkuta nini? Eh?
Ndugu yangu amefariki.
Eh. Aka? Ah, haiwezekani. Haiwezekani shemeji. Haiwezekani, haiwezekani mimi ndugu yangu kufariki. Iweje leo hii mimi ndugu yangu sijawahi kumtia machoni? Nakuja kumtafuta leo kwenye hiki kijiji. Unaniambia mimi ndugu yangu amefariki, amefariki kivipi? Yaani mimi sikuelewi shemeji yangu. Sielewi mimi. Amefariki kivipi ndugu yangu? Unajua sikuelewi.
Mkataka mapanga.
Haiwezekani ndugu yangu mimi. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu yangu mimi afe, haiwezekani. Ah. Ah.
Shemeji usilie, nyamaza.
Ah, haiwezekani shemeji, haiwezekani ndugu yangu mimi auawe hivi, haiwezekani.
Nyamaza tu.
Naomba maji ya moto. I say, hebu kwanza tulia, tuliza akili zako. Uangalie ikoje bafana bafana. Mimi sielewi mimi. Ndugu yako kafa vipi? Ah, haiwezekani ndugu yako kafa vipi? Shule imekuwaje shuleni? Akaendaje sasa pale ukasema huyu mwalimu wako na huyu desturi na mila zake. Kachanaje nywele? Akafaje? Asante mimi. Pole shemeji yangu. Pole sana, inauma. Kiukweli inamuuma mtu kutoka kwenye roho yake, inauma. Pole shemeji yangu. Lakini naamini nitafanya kitu. Kweli nitafanya kitu. Nimesoma mimi kijijini, I swear nitafanya kitu. One day, yes.
Sasa ndugu zangu, nimeona hii habari ambayo mnataka kunipa bora iende kimaandishi, in the writing. Ndio maana nikaenda kuchukua daftari tuweze kuvikabidhi katika mikono ya serikali, si ndio jamani? Unaitwa nani?
Kipupwe.
Kipupwe.
Double P. Na double P hapo.
We mtu wa wapi?
Muheza Tanga hilo kuna kijiji kimoja kinaitwa Makole.
Kisio kinaitwa
Ah, kinaitwa
Makole. Makole. We baba?
Mimi naitwa Nasi.
Nasi Nansi. Nasi.
Ah, bwana naitwa Nasi mimi baba.
Nasi. Nasi. Tarehe sio ya kuzaliwa, tarehe ya leo.
ya kuzaliwa.
Basi najua. P O Box SLP, namba ya simu,
Faksi.
Kill off, fax, DJ Venture. Nini kimewasibu ndugu zangu?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu mpaka tumetoka tulikotoka na kufika hapa, nataka nimwachie ndugu yangu mamlaka atiririke. Ndugu yangu funguka, usimfiche chochote mwenyekiti, mueleze kinaga ubaga.
Ya, ni kweli. Na chengine kitu ambacho kimesababisha mwenyekiti sisi tuje kwako, mimi nakumbuka ahadi zako kwenye kampeni. Kwamba ulisema kwamba jamani, shida zenu ni shida zangu.
Sawa kabisa.
Yoyote akiwa na shida aje hapa nyumbani kwangu, mimi nitamsaidia. Na kweli mimi sijawahi kuja hapa kuja kukwambia mwanangu anaumwa au anaumwa nipe hela nimpeleke hospitali. Ndugu yangu hajawahi kuja huko kukwambia labda hana hela ya kula.
Toka tumekupa uwenyekiti, mwenyekiti, sisi hatujai hata siku moja kuja kukuletea shida katika ofisi zako za uwenyekiti.
Fungukeni, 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 haina shida. Mpo chini ya serikali.
Kwa kwanza tunashukuru sisi ni vijana wenzako.
Sawa.
Na mbali ya kuwa vijana wenzako, kuhakikisha kuwa mwenyekiti, mimi nimekupigia kura, nimeingia katika kile kitutuli. Wino huu hapa.
Ndio.
Bado mbichi kabisa, haujakauka. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wafuasi wako. Ni mimi ni mfuasi wako.
Elimu yangu imesababisha mmenichagua.
Ya, ni kweli hiyo anasema tii sheria bila shuruti ni na serikali pia unakuwa rafiki wa serikali. Kwa sababu mimi nilivyosikia hiyo taarifa kwenye vyombo vya habari nikasema hii mimi imenipa changamoto kusema tii sheria bila shuruti.
Ni kweli.
Nikamwambia ndugu yangu inabidi twende kwa mwenyekiti tukazungumze naye.
Naam, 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 naam. Na hiyo ndio slogan yetu, tii sheria bila shuruti. Usikubali mpaka ushurutiwe kwanza ndo anze kutii sheria. Sasa nyinyi mmetii sheria bila shuruti. Sasa fungukeni kama kuna jambo lolote ambalo mmeniambia mnataka kuniambia, basi semeni na serikali ipo kwa ajili yenu.
Mwenyekiti, kabla sisi hatujaongea hili swala, kwanza tunaomba utuhakikishie ulinzi sisi, ulinzi wa sisi na mali zetu
Ulinzi ni muhimu.
Unajua umeshafika tayari kwa mwenyekiti. Basi tayari wewe uko chini ya ulinzi, uko chini ya himaya ya jeshi la ulinzi. Unaelewa? Mimi mwenyekiti unaona hivi. Hapa tayari niko nalindwa, mimi tayari mwana serikali. Sio vizuri. Kwa hiyo na nyinyi tayari kuja kuongea na mimi tayari mpo chini ya serikali, mimi nawaangalia. Kwa hiyo msiogope kitu chochote. Yaani endapo mtaniambia hicho kitu, mkitoka hapa kama kuna mtu yote akija kuwafanyia vurugu ama nini ama nini, basi sheria itafuata mkondo wake. Tatizo liko wapi?
Basi mwambie.
This is our project.
Mwambie bwana.
Okay? Hii ni serikali. Hapa nizungumze Kiswahili tu tunaelewana.
kama serikali.
Kama serikali. Kwa hiyo nyinyi kuweni huru, zungumzeni.
Labda tu niseme
Wewe sema, wewe usimfiche mwenyekiti, mwambie.
Kuweni wa kiume, kuweni wa kiume.
mwenyekiti, siku kadhaa ambazo zimepita hapa kijijini nadhani kila mtu anafahamu kuna tukio gani lilitokea juu ya kifo cha rafiki yetu Shikorobo.
Ndio. Sasa nyinyi mnamjua huyo aliyeua?
Labda mimi nikuelezee jinsi kifo chake.
Maana sisi hapa kiukweli tunaendelea kufanya uchunguzi kwa ajili ya kumjua nani amefanya hili tukio. Mpaka tumeagiza vifaa tofauti tofauti kwa ajili ya kuchunguza. Kuna vifaa rujio vinakuja hapa. Kuna hizi nini hizi microscope nakuja, kuna sindano za masaa 24 zote zinakuja hapa kwa ajili ya uchunguzi. Kuna sabuni maalum zimeandaliwa left and right. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi kusema eti kwamba labda litawatokea tatizo. No, no, no problem. Serikali ipo chini yenu.
Mimi nakumbuka siku ya tukio tulikuwa tumekaa maskani mimi na huyu bwana. Kama unavyojua sisi Shikorobo ni rafiki yetu wa karibu.
Kweli kabisa.
Wakati tuko maskani Shikorobo aka. Ushaelewa mwanangu nasi?
Nakusikiliza mwanangu kwa makini tu.
Kipindi hiki viazi yamekataa sana rafiki yangu. Unajua kule shambani kwangu sijavuna hata kidogo. Unajua matuta ya viazi pale nimeenda kufukua viazi vyangu rafiki yangu, nakuta viazi vidogo kama mbilimbi, wakati ni viazi vitamu vile vikubwa, lakini nimekuta viazi vidogo kweli yani.
Unajua hata juzi pale nyumbani kuna mzee alikuja naye anaongea swala hilo kwamba sasa hivi ardhi imekuwa haina rutuba, haitoi yani mazao vile ambavyo kama vile zamani watu walikuwa wanatarajia.
Hapa kijijini kuna mambo ya kuchezeana hapa.
Oyo.
Oh.
Vipi?
Poa.
Mzuka. Naona mpo wanangu.
Tupo mwanangu.
Shwari kabisa Kipupwe.
Mbona begi la kike mwanangu?
Eh?
Kwa mapenzi yako na yeye mapenzi sifa.
Au uko na shemeji?
Kwanza kwa kuliangalia ile begi lina shape ya huku kwetu. Eh? Lina shape ya huku kwetu.
Baba hii ngozi ya ngamia zile, mabegi ya mjini haya.
Sasa ndio siku zote ngoja niwaambie ndugu zangu, ili begi mnavyoliona ili begi hili ndio linakuja kututoa sisi maisha yetu.
Ndio. Unatoa kivipi yani?
Kwanza unaniangalia niko sawa?
Na kuangalia naona sikuelewa unachokiongea. Begi linatutoaje kimaisha?
Wewe mwenyewe?
Eh? Mimi nawaambia ni begi linatutoa katika maisha yetu.
Linatutoaje sasa? Sisi hapa kijijini kitu ambacho tunakitegemea ni kilimo. Wewe useme begi linatutoa katika maisha.
Limo.
Begi hili ina maana acha bwana akili za bangi bwana. Hapa bila wakulima huwezi kutoka kimaisha.
Unatokaje sasa?
Mungu ana nishani zake.
Nishani? Kama nishati.
Nishati vipi yani? Ni kweli kama nishati za nani na madini.
Nishati na madini.
Kwa hiyo hii ndo madini yenyewe sasa tumepata. Kwa hiyo mwanangu huwezi kuamini nimefungua ile begi lina miela. Haki ya Mungu kipupu, mama yangu mzazi mimi ndo nikaona wanangu, yani nimelifungua ile begi lina miela.
Begi lina miela?
Lina miela, haki ya Mungu nawaambieni. Mbona wanangu kama mpo sawa hivi?
Hamna, sisi tuko sawa. Yaani tulikuwa tunashangaa kwa sababu libegi hapo alifanania yani ndivyo vitu tunavyosema wewe.
Unajua kwenye maisha moja
Sasa mbona unaondoka?
hamna, yani kuna kitu mimi nimekaa nimefikiria. Yaani nilikuwa nataka nijue ninapotoka hapo tu ni save kwanza maisha yangu. Nimeamini leo hii hela zinambadilisha binadamu. Na nyinyi wanangu mmebadilika.
Tumekuwaje?
Tunajifunza si kulingana na nini? Kulingana na movie.
Wewe umejifundisha nini kwa hizo sinema?
Tunavyoona. Angalia hata mzee Ashanti anapowapa vijana wake mzigo. Sio bwana, anawapa mzigo vijana, kama wakipoteza mzigo, wakirudi mzee Ashanti kwanza anawasoma na kuangalia sura zao. Kipupwe sio sura yako. Msaada jamani, msaada. Msaada. Msiniue. Jamani. Washikaji, msifanye hivi jamani. Msiniue. Nyinyi ni wanangu wenyewe mwe. Msifanye hivyo jamani. Msiniue. Acheni jamani, tupeane begi hili hapa jamani. Pesa ndio hizi jamani. Msiniue jamani. Naomba tafadhali jamani. Msiniue jamani.
Kwa hiyo nenda wauaji wenyewe.
Mwenyekiti unaenda wapi huko?
Baba sikiliza. Usiniulize mimi naenda wapi wewe. Wewe unafikiri mimi nimekaa mtu na mtu mzuri? Hebu ngoja nitake kujua kitu kimoja. Mlitumia silaha gani jamani kumchinja yule bwana?
Huyo bwana alikuwa anapanga. Sema lile panga lilikuwa dugi, hajamchinjia huku kamchinjia kwa huku. Kamchinjia huku nyuma kama nguruwe. Kampiga hapa. Kampasua.
Maana nimeona kuna mchikicho nikajua ametumia chainsaw.
Socha ni so ilikuwa ni panga tu ya kawaida. Sema ana Mungu.
Na ile kuna ni kwenye kichwa hapa inaonekana kama kanyofolewa hivi. Yaani kama kanyofolewa hivi, piu, alafu katobolewa macho kawekwa mishumaa.
Huyo nilivyoona kamchinja nikaona kama itakuwa ina ushahidi. Sasa mimi ndo nikaenda nikamnyafua kile kichwa nikamvuta hivi. Nikakivuta kile kichwa, nilivyokivuta nikamwekea mishumaa kwa sababu mtu unapomoa sura yenu sinabakia katika vini vya macho. Nikamziba sasa na mishumaa kwa sababu kwa kujua kipindi hiki kipindi cha mwaka mpya. Nikamziba mishumaa ili mwaka mpya ukiingia zile mishumaa izimike.
Kwa hiyo yani nyinyi hapo mnachokifanya kama kuwasoa yani.
Kuwa so.
Yaani ushahidi upotee. Sawa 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 sawa. Sasa mimi labda niwaambie kitu kimoja. Ushaelewa bwana? Nyinyi ndugu zangu, wananchi wangu, na mnaamini kabisa mimi mwenyekiti wenu ni mtu wa kupenda watu.
Kijana.
Ushaelewa vizuri, mimi kijana bado napenda. Ushaona bwana. Sasa nyinyi watu kama nyinyi mimi kuwapenda pia ni kitu kimoja kizuri sana, nikiwasaidia kwa namna moja au nyingine. Ushaelewa bwana? Na serikali yenyewe itakuwepo ikiwaangalia. Na mimi kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ili niweze kuwalinda vizuri sana, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayewabuguzi. Mmesikia wauaje? Mmenisikia wachinjaji? Mimi hapa nataka nikimleke kama nani 30,000.
Sasa mwenyekiti sikiliza. Mimi hapa mimi mwenyewe hilo swala nimelifikiria. Sisi bwana sasa.
30,000 ndio vizuri kwa sababu kesi kubwa ya mauaji.
Sawa.
30,000 tunataka inakushinda 30,000.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
Mmeua na hela mmechukua.
Kuna kiasi kidogo mimi nataka nikupe. Ili mradi ya mambo yafanyeje? Yaishi. Katika hii pesa hii ni shilingi 5,000.
Unaumwa nini? Hebu niache kwanza. Yaani wewe kesi kweli mtu uende ukaua unaipa shilingi 5,000? Ushakuna mwenyekiti na kunywa gongo? Mimi nakunywa bia. Kwa hiyo fanya mpango wa shilingi 5,000 ongezeni. Tuwalinde jamani.
Sikiliza mwenyekiti, sisi hapa tuna shilingi 5,000. 2500 bwana, 2500 na.
Wewe usinitanie wewe. Mimi nimeua mmemnyofua mtu kichwa, alafu mmemchukulia na hela, hela ziko wapi?
Ngoja basi mimi nikachukue hela nyumbani.
Ukachukua wewe, hebu tulia hapo, ukachukua hela nyumbani za nini?
Mwenyekiti anarudi sasa hivi, mimi si nipo hapa.
Akienda akikamatwa, analindwa na nani huko? Kwa sababu unajua mimi ninavyozungumza hivi, ushaelewa vizuri. Kuna vitu waga tunavalishwaga pale nani makao makuu. Kwa hiyo sauti inazunguruka.
Kwa hiyo ina maana hapa kuna mtu ya maneno tuliongea kasikia huko. Sauti imetoka.
Nime switch off. Lakini bila hivyo hapa sasa tayari kuna kesi nyingine. Sasa unapoondoka huwezi kujua labda kimewaka au hakijawaka. Unaelewa, kwa sababu hii inawasha kwa makao makuu.
Veta.
Sasa serikali itakuwa inawalinda. Ushaelewa vizuri. Wewe fanya mpango. Leta hiyo shilingi 5,000. Lakini jua wazi kwamba utabaki na deni.
Sikia.
Tatu ya hapa unajua mwanamume kutembea bila hela inakuwa sio fresh. Chukua hii 3000 2000.
Bwana usinichanganye bwana muuaji wewe. Wewe sio kakonyo la peasi, mjinga nini? Na kutetea kesi ya kichwa.
Hiyo kesi ya kichwa.
Mimi nawalinda, ushaelewa vizuri, kwa sababu hata watu wengine wasijue nyinyi mko wapi. Kwa mimi ninachokifanya nawachimbia sehemu. Ushaelewa vizuri? Serikali sina walinda tayari. Unajua mimi niko pamoja na nyinyi.
Sawa sawa.
Unaona? Kwanza hamna silaha nyinyi hapa. Hebu nyanyukeni kwanza. Jichekeche kabisa, luka luka bana. Na wewe bwana, hebu angalia.
Ah, hamna mwenyekiti, sumwa. Chukua empty lakini
Msije mkawa napanga mkanigeuka mimi.
Hatujachukua hicho kitu.
Sasa mimi ninachowasaidia nyinyi ni kuwahamisha tu hapa mji. Nawahamisha kabisa nchi kwa sababu kesi ya kichwa 30,000 hiyo hiyo. Sasa tusikubali serikali kaanza kutumia kitu nyinyi mna kesi. Na hamtoki.
Kwa nini unatupeleka Zanzibar?
Asa peleke Zanzibar
Ah, huyu anatupeleka Msumbiji.
Komoro unachagua sehemu za kwenda kula bata. Ingieni mundani. Ingieni mundani. Niwasaidie. Nyanyuka basi. Hapa mnakaa kaa mpaka jioni, usiku tunafanya mipango ya safari. Ingia hapa ndani. Masiala ni. Hiyo fanya haraka haraka muondoke, ingieni mundani.
Kwa tuhakikishe. Ingia changamka basi.
Ingia hapo hapo unawahakikishia uhakika.
Au mimi nibaki kwa nje.
Ubaki kwa nje kufanya nini wewe kufuri? Ingia ndani huko.
Unanibana kidole.
Unakuwa muonga muonga tu.
Unafunga kwa nje?
Sasa nafunga sisi watu wasijue kama ndani kuna watu.
Sasa kama ukitaka kujisaidia.
Ukitaka kujisaidia unajibeba. Tulieni tu. Usipige kelele sawa? Ah.
Nini? Nini? Eh?
Mimi siamini.
Ah.
Sasa kaka unaogopa nini?
Kama mimi nilivyokuelezea ndio hivyo hivyo ilivyo. Wewe hofu yako nini? Eh?
Na hofu kubwa sana.
Mbona una hofu? Eti mbona una hofu huyu bado?
Yaani
Hebu tulia bwana, wewe mwanaume, kwani unaogopa? Mwanaume haogopi.
Na hofu kubwa sana.
Ah, mimi kitu nilichokueleza. Sawa bwana, kwa mimi sio huyo ambaye wewe unamfikiria shemeji yangu. Wewe ondoa hiyo hofu ambayo wewe upo nayo, sawa?
Kwa hiyo wewe si yule wewe.
Mimi sio Shikolobo, si nimekwambia nimeshakuhadisia. Hebu nani?
kaka jamani.
Mpemba, hebu njoo bwana kwanza, hebu.
Mbona unaogopa jamani?
Kwanza.
Na maana uamini.
Basi tuongee tukiwa hivi.
Huyo ndugu yake.
Tuongee tukiwa hivi. Tuongee tukiwa tuko hivi sasa. Hapa ndo tutaelewana sasa kwa sababu unakuwa muoga. Kwa hapa nilivyokukamatia kama nimekamatia gita la msondo hapa. Hapa ndo tutaelewana.
Hilo gita langu liache.
Basi tuongee tukiwa hivi. Ndugu zangu, mimi kuna jambo mimi linanishangaza sana juu yenu nyinyi. Ili swala mbona nyinyi mnalichukulia rahisi rahisi? Unajua mimi ndugu yangu kauawa kikatili. Kwa nini nyinyi mnachukulia kirahisi rahisi? Eh?
Si hivyo baba.
Kwa nini sasa mnachukulia kirahisi rahisi? Unajua mimi usiniogope, mimi ni nani? Ni shemeji yako. Sawa? Ni shemeji yako kabisa, kwa hiyo usiogope. Sawa?
Wewe shemeji yetu, wewe mume wetu.
Mimi mume wenu, sawa? Nimeelewa hiyo. Sawa? Yule mimi ni ndugu yangu kabisa kabisa. Tunachotakiwa hapa tulishakusimulia, ila tuingie na kupata mwafaka. Ndugu yangu mimi kafaje? Hilo ndo jambo la msingi. Kafaje ndugu yangu? Na kwa nini tunakaa hivi kimzamzaa? Yaani kwa hili jambo mnachukua kama jambo mnalichukua rahisi rahisi fulani hivi.
Sio rahisi rahisi baba, kama ni wewe. Kwanza kama ni wewe. Bado yani bado hujanigusa. Hujanigusa bado.
Kisheria mimi siwezi kukugusa kisheria za kiserikali. Umeshanielewa? Lakini watu hawatoki mbali.
Mbali.
Yaani mimi naona kuna mchezo hapa hapa kijijini. Kuna mchezo, ndugu yangu hawezi kuuawa na mtu ambaye. Lakini tunakaa tuna discuss. Haiwezekani shemeji yangu wewe ukae na wewe ukae hivi hivi. Ndugu yangu mimi kafa kikatili. Umeshaona bwana, mimi inaniuma. Kwa nini afe kikatili na sisi tunakaa hivi hivi kimzamzaa jamani? Nyie hao watu mnawajua?
Da, mimi siwajua, niliwaachia serikali mimi.
Serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Ina maana ni serikali, yani serikali sio nani, weka hapa hapa. Serikali sio sisi, sio wao tu labda ambao wako madarakani. Serikali hata wewe na mimi. Tukae hili jambo tushirikiane. Kwa nini ndugu yangu afe? Au sio bwana? Mimi naniuma. Mimi yule pacha wangu. Mlisi wa bibi, au sio bwana? Mimi haiwezekani tukae hivi, mimi naniuma kutoka moyoni. Kwa nini mtu afe?
Shemeji basi.
Mnakaa kimya, mnakaa kimya.
Baba, sio hivyo baba, si hivyo baba. Lakini usijali, mazani nishapata ushahidi wote kama wewe ni pacha, wewe usijali. Hii kesi tuachie sie na serikali. Washaamua serikali, washasema hiyo kesi wataimaliza.
Alafu hili tukio naonekana ni la hapa hapa. Ina maana huyu watu wanamjua vizuri ndugu yangu. Yaani wao waliofanya tukio mimi naamini ni watu hapa hapa. Hatoki mbali. Wewe mnakubali vipi tunakaa kimya?
Hatukubali baba. Seli swala tushalipeleka kwenye mikono mirefu kule kwenye sheria zake.
Eh.
Tushalipeleka. Na akasema atatufuatilia na kweli watufuatilia, lakini sijajua mpaka sasa hivi itakuwaje kuwaje, si kweli dadangu.
Sasa ngojeni.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza akatoka mbali aje kumzuru ndugu yangu. Tungesema yule kaachwa mweupe, ina maana kachunwa ngozi au vipi?
Na yule kwani hekuwa na marafiki yule?
Eh.
Hekuwa na marafiki wa karibu yule?
Anao rafiki zake wawili.
Wa vipi?
Ah. Bwana, hebu ngoja kwanza nikwambie. Mimi kuna kitu nahisi. Sawa eh? Mimi wakati naingia katika hichi kijiji kuna watu wawili hao ndio walikuwa wananiogopa sana mimi. Alafu huwa nikikutana nao hivi kuna maneno wanaongea ongea hivi siwaelewi elewi.
Wana maumbile gani na wa vipi?
Ah. Kwa kawaida huwezi kumnyoshea mtu kidole kwa kawaida. Umeelewa sijui? Huwezi ukachuma dhambi kumwambia huyu mbaya. Si unanielewa ndugu yangu?
Kweli.
Huwezi ukamchumia mtu dhambi. Kwa hiyo sisi swala kama ulivyosema wewe uachie serikali na mimi vile vile nitakuwa nalifuatilia kwa kina na wale watu mimi nitakuwa nawafuatilia kwa kina. Na tukishirikiana na nyinyi pia. Si umeelewa ndugu yangu?
Kweli baba.
Kwa hiyo Sky mimi unafanya nini? Unaniogopa.
Sikuogopi.
Bwana, mwenzangu mimi nimechoka.
Sawa, ndio maana nimeona kweli umeumia. Sikia sasa, nataka tufanye mchezo wa kujificha jificha. Na kufumba macho ili usinione. Sawa? Alafu nikihesabu moja, mbili, nikisema ya tatu unanitafuta mimi nilipo.
Haya haya, mfumba.
Sawa, uko sawa? Ah. Aha. Fumba. Sawa, usifumbue.
Haya.
Nakuomba usifumbue.
Haya.
Ehe. Moja, mbili, tatu.
Basi na mimi kubebe.
Ah, we. Mimi skani nitakuua. Ah, mke wangu, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani kiukweli, yani nakupenda sana kutoka kwenye moyo wangu. Unajua mke wangu wewe ni mzuri sana.
Asante mume wangu.
Yaani kiukweli kabisa. Nikwambie kitu, yani sijawahi kuona kwenye kijiji hiki msichana mzuri na mrembo kama wewe.
Kweli?
Haki ya Mungu nakuapia.
Haya.
Hmm? Aka mke wangu. Nakupenda mie. Na siku moja ninaomba eh? Yaani isije ikatokea hata siku moja Mwenyezi Mungu akaja akakuua wewe, yani utangulie wewe. Yaani mimi nitaumia sana. Yaani naomba kama kutangulia kwenye kufa basi nitangulie mimi mke wangu, wewe ubaki kwa jinsi ninavyokupenda.
Ah.
Kweli mke wangu.
Sasa mume wangu ukifa wewe mimi nitabaki na nani?
Hmm?
Mimi nimekuzoea wewe.
Mm. Basi tufe wote.
Eh.
Na siku moja ndoto yangu nataka tukaishi mjini.
Mjini?
Yani mimi nataka nipate ujasiri siku moja, naomba. Mfano, si unalijua lile gari la ama lenye bei lile. Na hata mwenyewe anaendesha ile gari lazima atakuwa na mapesa. Nataka Mungu anipe ujasiri nijirushe kwenye gari nije nigongwe.
Ah, bwana mimi sitaki.
Mbona mke wangu mimi nagongwa vizuri tu? Kwa sababu yule atakayenigonga mimi, wale watanigonga tu, lakini lazima watanipa hela. Wakinigonga tu mimi wananipa hela.
Ah, bwana mimi sitaki bwana.
Tunatajirika. Eh?
Bwana mimi sitaki bwana. Sio kigongo itakuwaje mume wangu?
Nalipwa pesa nyingi. Kweli baby, nakupenda sana.
Asante mume wangu.
Kweli baby. Asante sana. Asante sana, asante. Asante.
Nakupenda sana mume wangu.
Asante.
Unashtuka nini sasa? Mimi wewe nilikwambiaje? Nilikwambia usiwe katika hali kama hiyo, usiwe na mawazo. Ukiwa na mawazo mengi hivyo ndo matokeo yake sasa utaenda kuishi wazo. Serikali watakuona wewe ndo umeanzisha wazo hili kule Tegeta. Kwa hiyo usiwe katika fikra hizo. Usiwe katika fikra hizo katika maisha yako. Angalia ulivyo sasa, utakaa unakonda bure. Usiwaze sana, nimekwambia mimi nipo, hili swala nitalishughulikia, litakwisha hili. Sawa? Ona mpaka simu inaita uelewi. Yote hayo ni mawazo hayo. I say.
Hello?
Sasa wale waliomuua Shikorobo nimewakamata, majambazi wakuu wa majambazi.
Ha?
Nipo nao ndani hapa nimewafungia. Ilikuwa mbinde patashika kama namkamata ng'ombe sugu.
Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Nimepiga roba moja ya mikononi, mwingine nikapiga roba ya miguu, nikawarusha ndani kama jitili. Wapo huku. Sasa fanya mipango nyinyi hapo, tafuta hata watu watatu wanne kidogo tupate msaada kwa sababu wameshiba kidogo.
Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Unakwenda wapi sasa? Na ndo hayo tuliotoka kuzungumza. Wewe ni mfiwa, unataka kwenda wapi? Kaa hapa hapa usiondoke. Wewe ni kizuka bwana.
Shemeji, shemeji.
Nini?
Hey. Yaani wale watu tuliokuwa tunatafuta siku zote wamepatikana. Ndio. Ndio nimepigia simu sasa hivi ndio.
Wamekamatwa? Hebu twende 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 twende.
Ndio sasa hivi.
Hebu twende. Wewe ndio umesema hivyo, ndio nimekwambia hivyo. Yaani mimi nimekuahidi hivyo kwa haya mambo yataisha, sawa? Wewe usijali. Simuona sasa mimi ndo nakwambia, mimi ndo shemeji yako na nikija hapa kila kitu mabwana hao hapa. Bwana tuko huku, tuko huku.
Bwana shemegi, bwana shemegi, tukisha kuja naye bwana shemegi.
Ah. Sawa sawa.
Hawa hapa baba.
Na bwana.
Mheshimiwa bwana.
Kwema.
Wapo bwana shemegi.
Niambie. Sawa sawa.
Safi kabisa.
Bwana nadhani taarifa ushampatia bwana.
Asha maliza kila kitu.
Ni kweli taarifa amenipa bwana, na nafikiri kwa sababu nishafika hapa, kila kitu ndio kama kilivyopangwa. Tusipoteze muda, tushushie swala mara moja.
Basi kwa sababu hii simu imepigwa muda mrefu bwana. Basi tuelekeni kwenye tukio.
Sawa.
Basi
haina shida.
Twendeni.
Twendeni.
Unajua vijana kama hawa.
Nimekaa nimeota kabisa. Pacha wangu yuko Sauzi anacheza na chui. Pacha wangu wewe.
No, sio wako wapi? Wakinichinjia mabwana, wakinichinja.
Njoo, njoo. Njoo.
Baba.
Baba nakufa. Nakufa, niache niache niache.
Nilijua. Nilijua. Nilijua mimi nilijua.
Simama.
Nilijua mimi huyu ataniogopa mimi.
Niache tulia. Wewe maiti niache bana.
Tulia, nakwambia tulia.
Niache.
Tulia sasa.
Wewe umetumwa, umetumwa, umetumwa. Wewe maiti ndio.
Mimi tulia, nakwambia tulia.
Tuli wewe.
Wewe.
Wewe si umenyofolewa shingo.
Ngoja nikwambie.
Nini?
Wewe sinema uangalie.
Nisaidieni.
Uangalie sinema za kutisha.
Usiogope baba, usiogope.
Sina sinema naangalia.
Unaangalia sinema za kutisha. Zombi akipita kwenye jua anafanyaje?
Anayayuka.
Mimi nimeyayuka.
Bado upo.
Nimeyayuka.
Bado upo.
Basi sasa wewe utasemaje mimi maiti?
Wewe si msukule.
Wewe tulia.
Msukule kibongo wewe
Baba, baba, usimsukule huo.
Simwachi, simwachi mpaka Simwachi mpaka kubali.
Usimsukule huo. Huyu mwizi wa yule.
Huyu ana pacha yake.
Mimi mimi doto.
Yule mwizi wa yule.
Haya basi pacha yake.
Sikuachi.
Kwa amani.
Sikuachi.
Simama tu kwa amani, kwa amani.
Umekubali?
Kweli jamani?
Ndio.
Kwa amani pamoja na mimi.
Umekubali?
Mmekubali unaniuliza kama kanisani bwana.
Sikuachi sasa.
Nimeshakuacha basi.
Tulia.
Nimeshatulia.
Niache. Nilijua akasema lazima nimtaiti mimi. Ila hivi angekuwa akatuacha.
Usiogope sasa, usiogope hata kidogo kwa sababu usimsukule. Ushaona?
Mimi
Huyu mpacha yule.
Huyu pacha yake huyu. Mbona umenipigia kabana kama nipo kwenye kaburi?
Si nimekuwahi nikajua kivyovyote utaniogopa mimi. Si huyu hapa.
Wewe si ndio ulokufa?
Yule Doto mimi kulwa, yule kulwa mimi Doto.
Mmempata wapi?
Huyu nilikutana naye tokea juzi mie huyu. Ushaona? Akaja pale akajitambulisha na kweli mwizi wa yule. Ushaona baba? Yule mwizi we si huyu. Huyu ni mzima humuoni kabisa eh? Mpe mkono.
Mpe mkono.
Mpe mkono. Wameona?
Unasikia?
Usiogope, usiogope baba.
Mimi ni mimi mwenyewe mahakika. Wa moto. Malaria hiyo.
Ndio yeye.
Si.
Sio huyu.
Malaria hiyo.
Mwizi wa huyu.
Sasa mbona hapa alikopo na nikaba kama nipo kwenye kaburi vile, kama kaburini bana.
Kuhakikisha wewe nikajua lazima nikija wewe utanikimbia, ndio maana nikakuwahi hapa. Ili wewe usikimbie, ili nikuhakikishie mimi ni Doto.
Ah, sawa sawa. Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Wako wapi kwanza wahusika kwanza?
Walokuua wewe wapo ndani.
Bwana nitakutia kofi. Mimi ni ku Doto.
Walomuua sasa. Walomuua ndugu yako.
Nani? Ah, Kulwa. Kulwa ni sawa.
Kukulwa bwana Shikorobo, sawa? Wapo humu ndani.
Basi ingia mara moja watoe.
Sasa
Watoe.
Ingia watoe mara moja.
mfanye mpango, sikia. Mimi unajua leo bado hajakaa vizuri. Fungua mlango hapo waondoke.
Nenda wewe si mwenye nyumba yako.
Nenda wewe.
Baba mimi pamoja na usiogope hasa niamini niamini.
Wewe mwacha aende peke yake, mwacha aende. Mwacha aende peke yake.
Mwache kwanza peke yake, mwache peke yake.
Nenda wachukue.
Ah ah. Na ndo si kazi hiyo, si kazi hiyo hasa. Wewe si kazi hiyo. Hiyo. Hiyo si kazi hiyo. Na hichi nadhani watakuwa na
Hapo wewe.
wanafanya nini?
Unatoka kutoka.
Wewe. Wafanya nini?
Vipi? Wanafanya nini huko?
Unaenda uende.
Kinini huko?
Kuna mmoja anang'ata sana, naomba msaada, naomba msaada.
Nani? Nenda na bwana mdogo huyo. Nenda na bwana mdogo.
Bwana mdogo njoo. Una nguvu?
Mimi nina nguvu. Sumbua vijana wadogo bwana.
Sasa mataifa mwani. Mfunge huyo hapa.
Vijana wadogo. Ah! Sisi. Njoo.
Maiti.
Sio maiti, sio maiti. Mimi ni Doto.
Si huyo hapa jamani. Si huyo hapa jamani. Si huyo hapa jamani. Si huyo hapa jamani maiti. Maiti si huyo hapa.
Leta kinywele kimoja kikunje sawa.
Si huyo hapa maiti.
Kaa chini.
Ya. Kinywele kimoja kikunje sawa.
Sasa sikia, nyinyi mnajifanya wajanja.
Huyu nani?
Maiti, sikia, maiti. Wale walokuua ndo hawa.
Ah, sasa nasikia sasa. Twende kaoneshe kaburi langu. Twende sema hivyo sasa.
Sio walokuua, walomuua ndugu yako. Walomuua ndugu yako nyinyi wote si roho moja bwana, kula na Doto mapacha twinsi, si ndio? Sasa hawa ndio waliomuua. Huyu kachinja, huyu kanyonga, kanyofoa na kachomeka ile mishumaa kwenye macho huyu.
Ah.
Umuone vivi ana mwanya mwenye sura kutabasamu lakini ana roho mbaya hatari.
Wewe bwana wewe. Ah, sasa bwana.
Sasa mimi labda nizungumze kitu kimoja.
Naam.
Vijana, mimi naitwa Afande Mode, ni afisa upelelezi kutoka Dar es Salaam. Na kitambulisho ni hiki hapa hiki. Naitwa Afande Mudi.
Umeona huyo?
Sawa sawa. Na nimekuja kijijini kwenu hapa kwa ajili ya kufuatilia kesi hii tu.
Askari.
Sawa.
Nyinyi ni wauaji na tulia.
Wewe.
Subiri nimalize, tulia hapo hapo.
Shike chocho, shike chocho.
Nang'oa sasa hivi.
Kishike chocho.
Unajifanya Samsoni?
Shike chocho.
Na kikubwa ni kwamba tumechunguza, tumegundua nyinyi mnahusika kwa hatua yote. Hata mwenyekiti hapa. Mwenyekiti ameshaorodhesha kitu, ameorodhesha na amegundua hakika nyinyi ndio wenyewe na maandishi yenu pia mwenyekiti pia yapo. Kinachofuata hapa mguu kwa mguu na nyinyi mpaka Dar es Salaam kituo kikuu. Sawa sawa.
Sasa polisi hapo Dar es Salaam na mimi lazima niende kwa ajili ya uchunguzi.
Mwenyekiti wewe utabaki tu, haina shida, utabaki, mimi nitaenda nao, hamna shida.
Nibaki vipi wewe mwenyekiti, kesi mtu kauliwa mimi na miezi 6 sijaenda daa mimi.
Sasa unabishana serikali. Unabishana serikali sasa.
Miezi 6 sijaenda daa.
Basi sawa, haina shida, mwenyekiti ataenda ila na siku mbili atarudi basi huku kijijini.
Nakaa wiki. Wiki nakaa.
Wiki nzima.
Nakaa wiki.
Basi mimi nitasimamia, utaenda.
Mimi mwenyekiti kila siku nikae huku tu na mimi nataka mnipangie lodge.
Utakwenda mwenyekiti.
Mwenyekiti, mi 30,000 nayo.
30,000 ya nini wewe tatizo lako? Unataka kulipa hela, unataka kulipa?
Nyanyuka. Shemeji.
Nyanyuka, nyanyuka.
Shemeji twende shemeji yangu.
Yaani kumbe ni wewe adui. Huyu antia kijembe kwa chini.
Twende shemeji. Shemeji yangu.
Twende.
Huyu kijembe chataka kitwe chini huku.
Mjinga. Bwana askari Dar es Salaam naenda.
Pole shemeji yangu, yataisha.
Upumbavu hapa.
Yataisha shemeji yangu. Shemeji yangu, ni jambo la kushukuru sana kwa kusema ukweli. Ni jambo la kushukuru sana. Najua tumeumia sana. Najua na wewe umeumia sana kwenye moyo wako. Najua yule ni mume wako na ulikuwa umempenda sana. Alikadhalika mimi Shikorobo ni kakangu, kwa hiyo na mimi nimeumia sana.
Ni kweli shemeji.
Na mioyo yetu uliumia mno pale ambapo tulikuwa tunaona kabisa kuwa wale waliomzuru ndugu yetu wapo na wanaishi, hawajichukuliwi hatua yoyote. Lakini kwa sasa hivi angalau bwana shemeji tumeona wale ndugu wamechukuliwa tayari na wamekamatwa na wapo kwenye vyombo vya sheria. Na sheria itafanya kazi yake na itawafundisha wale.
Ndio.
Na hilo ndo jambo ambalo sisi tulikuwa tunataka tuone serikali inafanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi shemeji yangu nakuahidi kuwa hali ya unyonge sasa hivi naomba uiondoe. Na mimi nakuahidi nitakuwepo hapa, tutakuwa pamoja, tutashirikiana kwa jambo lolote lile. Na kingine inabidi twende hata kijijini kule ukamwone mama yetu, kwa sababu hujamuona mama mkwe wako. Na yeye at least apate hizi taarifa hizi. Kwa sababu siku zote hata kitenesi kidunde vipi hakiwezi kikamzidi chula. Kwa sababu chula anadunda dunda kwa uhalisi wake. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo shemeji, usijali tutakuwa pamoja. Yaani kuwa na furaha, mimi nipo sasa.
Kama watu mimi nilikuwa naumia sana ndugu yangu, pacha wangu. Vipi shemeji? Mbona upo kimya? Eh?
Hamna shemeji.
Usijali, ongea kama una tatizo lolote ongea. Eh? Ongea shemeji yangu, usikae hivyo unakaa kimya na kwa sio jambo zuri kiukweli. Eh? Kuwa na furaha bwana. Shemeji.
Yaani shemeji ninapokuona wewe ni kama namuona mume wangu Shikorobo.
Naam.
Yaani hamjapishana chochote shemeji.
Ya. Shemeji. Shemeji.